Ikatae roho ya presha. Shetani anaweza katumia ugonjwa wa presha kama lango tu ili aweze kupata. Wakati mwingine jiambie mwenyewe ya kwamba naikataa presha kwa jina la Yesu. Presha ni mlango wa kukuletea matatizo mengi zaidi. Usikubali uchungu ukakaa ndani ya moyo wako. Jaribu kutafakari. Ikiwa leo utaruhusu presha ikutese na iweze kusababisha magonjwa mengine, kama Mungu atakuchukua leo hii, unaiachaje familia yako? Usikubali ugonjwa wa presha kuondoe. Wengine ni presha za kurithi, wengine ni maradhi mbalimbali na afya, kulingana na hali ambayo umeipitia na kutokufanya mazoezi, presha imekukamata. Na ukishtushwa tu jambo fulani au ukapokea taarifa fulani, presha inashuka au presha inapanda. Usikubali ugonjwa wa presha kuendeshe. Fanya mazoezi, mwite Mungu, ondoa mawazo, ondoa vitu vya kukuumiza. Wakati mwingine pata muda wa kujichanganya na watu wengine. Zungumza, usijitenge tu. Usikubali maumivu yakawa na kutesa. Unapopokea jambo fulani ambalo ni kubwa au gumu, usilichukulie kwa ukubwa ule. Hebu lifanye kama ni jambo dogo la kawaida, alafu fanya kama ni jambo ambalo litapita. Usikubali kulichukulia jambo kwa ukubwa ule ule. Yaani hata kama limekuja jambo la kukuumiza, umeambiwa nini, umeambiwa taarifa gani, taarifa usikubali ije kwa ukubwa ule ule. Mwambie Mungu, naomba unipe chujio ya kuchuja taarifa ninazozipokea. Ukikosa chujio ya kiroho, ukalipokea jambo kama lilivyo, ukapokea maumivu kama yalivyo, yatakuwa na kufanya unakuwa mtumwa wa pressure. Unatumia vidonge vya pressure kila mara, unakuwa ni mtu unayeteswa na pressure. Utakapoiabudu, utakapoinyenyekea, ndio itazidi kuwa na nguvu ya kukutesa zaidi. Usikubali pressure. Usikubali maumivu ya pressure kukutesa. Usikubali taarifa mbaya na maumivu ambayo umeyapitia yakawa yanautesa moyo wako. Jiambie tu mwenyewe kwamba nimejisamehe, haijalishi nani amenikosea, nimemsamehe. Mwite Mungu, jiweke karibu na Mungu, mwambie Mungu, nakataa roho ya pressure. Mungu, hujaniumba mimi niwe mtu wa pressure. Mungu, mimi ni jasiri, mimi ni shujaa, nakataa pressure kwa jina la Yesu. Ikatae pressure, ni roho, ni roho kamili, ipinge. Neno la Mungu linasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani na atakimbia. Mtafuteni Mungu kwa bidii maadamu anapatikana. Mungu anapatikana tunapomtafuta, na Mungu ni mponyaji. Kataa kuendeshwa na pressure hiyo. Pressure ni mlango mpendwa. Ni mlango wa shetani kukuzuia kuomba, ni mlango wa shetani kukuletea magonjwa mengine. Shetani anatumia pressure kama lango tu. Leo hii kataa lango hilo kutumika tena juu yako. Kataa pressure kuwa ni ugonjwa unaokutesa. Kataa pressure kuwa ni ugonjwa ambao unawamaliza wote kwenye familia. Kataa pressure kuiabudu, kuinyenyekea, kuisujudia kwamba pressure ndio ugonjwa wangu. Yaani mimi na pressure, yaani mimi na pressure kushuka. Yaani pressure ikishuka hapa nakosa pumzi, pressure ikipanda hapa na tapatapa napata shida. Kataa pressure, ipinge. Pinga kwa jina la Yesu. Ikatae kwa jina la Yesu. Sema pressure, wewe ni roho kamili, na kukataa, usinitese, usiutese moyo wangu. Nakataa maumivu ndani ya moyo wangu, nakataa uchungu, nakataa taarifa mbaya kunitesa, taarifa fulani kunitesa. Haijalishi ni taarifa gani, inaumiza vipi, usiichukulie kwa ukubwa ule, ichuje, iambie wewe taarifa utapita tu. Wewe tatizo utapita tu. Umepitia situation ngumu, una magumu unapitia, una changamoto unapitia, usikubali pressure kuongoze. Utakuwa mtumwa wa jambo hilo mpaka lini? Ikatae, ni pepo hilo, kataa, ipinge, iambie ninakukataa wewe, sio wa kwangu. Nakataa kuwa mtumwa wa vidonge vya pressure, nakataa kuwa mtumwa wa pressure mara kwa mara, nakataa pressure. Mungu atakusaidia. Haijalishi umeambiwa na madaktari hiyo pressure ina nguvu kiasi gani. Haijalishi umeambiwa na madaktari hiyo pressure itakutesa kwa muda gani. Madaktari ni wanadamu, vipimo hivyo bado vimefanywa na wanadamu. Unaye Mungu ambaye amekuumba wewe, anajua kila mshipa, kila kitu kwenye mwili wako, anajua kila kitu, tafsiri yake, hiki kikifanya hiki kinamaanisha nini. Mungu anakuelewa vizuri. Mungu ndio aliyekuumba, Mungu ndio aliyekupa huo moyo, Mungu ndio aliyekupa mapigo ya moyo, Mungu ndio aliyekupa kila kitu. Yaani hivyo ulivyo, Mungu amekuumba, anakujua vizuri. Tunawaheshimu madaktari na wataalamu wa afya, lakini tunamhitaji Mungu pia ili aweze kututibu.
Kama mwili unaweza kujitibu wenyewe, tumwambie Mungu, naomba kupitia jambo hilo ukautibu moyo, ukautibu mwili, ondoa hiyo pressure, ondoa hiyo mafuta, ondoa hiyo shida, ondoa uchungu, ondoa hiyo ghadhabu, ondoa hiyo maumivu, ondoa hiyo hali ya mshtuko tu kupata shida. Ikatae, ipinge kwa jina la Yesu. Kataa, weka kwa mkono kwenye moyo wako, uambie, ewe moyo wangu pokea uzima, mapigo ya moyo pokea uzima, na kataa pressure, iwe ya kushuka iwe ya kupanda, ikatae. Nami naomba juu yako Mungu, ninamleta mpendwa huyu, ninaomba Bwana mpe kwanza kusamehe, mpe kusamehe. Naomba rehema juu yake. Kama kuna maumivu ambayo yamekaa ndani ya moyo wake, yanazuia maisha yake, yanazuia amani yake, yanazuia furaha yake, kama kuna jambo alilokupitia likawa mlango wa kuleta pressure, Baba naingia kwenye mlango huo huo, naondoa hilo pepo la pressure, toka kwa jina la Yesu. Ewe pressure, toka. Wewe ni roho kamili na kufukuza, wewe ni roho kamili na kuondoa moto kwa jina la Yesu. Pressure ya kupanda, pressure ya kushuka, toka kwenye kifua hicho, toka kwenye moyo huo, toka kwenye pua hizo, toka kwenye mapigo ya moyo, kwenye mapafu, toka we pressure. Ninakukemea. Wewe ni roho kamili, mwachie mtu huyu. Wewe ni roho kamili, mwachie mtu huyu. Mwachie mtumishi wa Mungu huyu, mwachie kuanzia sasa, sio mahali pako hapa, na kufukuza. Toka pressure kwa jina la Yesu. Toka pressure kwa damu ya Yesu. Toka pressure kwa jina la Yesu. Toka pressure sio kawaida. Toka kwa jina la Yesu. Naondoa ugonjwa wa pressure, naondoa ugonjwa wa pressure, naifukuza hiyo pressure, nafukuza na magonjwa mengine ambayo yameingia kupitia pressure. Moto kwa jina la Yesu, teketea magonjwa yote, na yavua na yang'oa ndani yako, ya kuachie magonjwa yote. Toka pepo la pressure, toka pepo la pressure, toka kwenye mifupa hiyo, toka kwenye kifua hicho, achia kifua hicho, achia mtu huyu, toka. Wewe ni roho kamili na kufukuza, toka na mapigo ya moyo yako, toka kwa jina la Yesu, toka, ungua, chomoka we pressure, wewe ni pepo, toka na kukemea, toka pepo, toka pepo na pressure, toka pepo na pressure, toka pepo na pressure, pressure kutumiwa, pressure kutupiwa, na ikemea, toka we roho ya giza, toka we shetani, toka kwenye mwili huu na kufukuza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toeka, hauna mamlaka. Achia kifua hicho, achia moyo huo, achia mapigo ya moyo hayo katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa, natamka uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Hiyo hofu inayokuvaa, hiyo wasiwasi inayokuvaa, hiyo kelele ya giza inayokuvaa, hivyo vitisho vya shetani naviondoa. Wewe ni pepo kamili, nimekukemea, toka. Toka kwa jina la Yesu. Usimtese tena mtu huyu, sio wa kwako. Achia mwili wake, achia kifua chake kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Roho ya taarifa mbaya, nguvu ya taarifa inayokuvamia na wewe kupata shida, na ikemea. Toka nguvu ya taarifa, toka nguvu ya taarifa katika jina la Yesu. Pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima. Yes, pokea uzima. Sema nakataa pressure. Pressure niachie, na kukataa roho ya pressure, ondoka ndani yangu, toka kwa jina la Yesu. Ninaikataa pressure, endelea kuikataa, ikatae, ikatae. Sema napokea uzima, napokea uzima kwa damu ya Yesu, napokea uzima kwa jina la Yesu, napokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kaa sawa sasa, kaa sawa sasa, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Yes, hiyo nguvu ya Mungu inakusaidia. Roho wa Mungu anakusaidia, wepesi wa kimungu unapita ndani yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji. Takaswa, funguliwa kwa jina la Yesu. Uchungu wote, maumivu yote yaondoke. Uwe mzima sasa, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa. Yesu akuponye, Yesu akutibu, Yesu akuondolee hilo tatizo, lisirudi tena kwenye maisha yako, likuondoke kabisa. Pressure chochote kile kwenye mwili wako ishindwe kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Naamini maombi haya ni dawa na tiba kwako. Yarudie rudie, ondoa hofu, mawazo, jipe moyo, fanya maombi tu mara kwa mara, fanya mazoezi, jiamini, amini kwamba Mungu anakupenda. Huo ugonjwa sio wa kwako, utapona, na hakika ukienda kupima utaambiwa una badiliko kubwa na uponyaji utakuwa umeingia ndani ya mwili wako. Mwamini Mungu sasa, inua tu imani yako, fanya maombi tu mara kwa mara, mtumaini Mungu, amini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu atakusaidia. Unahitaji tuwasiliane zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp hiyo ishia na 79, au unasikia msukumo kuachilia sadaka yako kusindikiza maombi haya, sadaka ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia unaweza ukanifuata zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa kuingia YouTube na kuandika maombi ni dawa. Andika tu maombi ni dawa, au andika maombi ni tiba au maombi tiba. Utaona pale inakuja akaunti yetu, ina maombi mengi kwa ajili yako ya kukutia nguvu, kukufanya ufunguliwe zaidi, kukuondolea mawazo.